Ile ya shule kwa pembeni hapo naenda mnadani hapo chini hapo. Kwa hiyo mama aliyekuwa anaabudu hapa kipindi fulani, hapa pembeni kwa kijumba fulani, kajumba fulani, kuna kiwanja hapo cheupe hapo. Ndio nilikuwa nimenunua hapo. Jamani, amen. Sasa akili nilipogundua kwamba kumbe nimeuziwa mbuzi kwenye gunia, nikachukua kile kibarua nikamwendea Kitano, nikamwambia bwana Kitano, si umeniuzia kiwanja, unajua kwamba kishanunuliwa na mwingine, haina shida. Barua yako hapa, chukua. Yote chukua. Mimi naondoka, Mungu atanipatia vingine. Nikaondoka nikasahau na kusahau. Lakini Mungu akanipatia kiwanja Mbagala kwa mazingira ya ajabu ya kushangaza. Jamani, amen. Kwa ukimtumaini Mungu, ukimtegemea Mungu, hakuachi, hakuachi. Tuliza moyo wako, hisia zako zote ziweke kwa Mungu. Moyo wako wote uweke kwa nani? Kwa Mungu. Usiangalie mambo ya duniani, usisumbuke na mambo ya duniani. Yapo, yataendelea kuwapo na yatakuwapo tu. Jamani, amen. Kwa hiyo majeraha ya moyo, anasema kwamba kukataliwa, kusalitiwa na kuumizwa kunaweza kuathiri akili na hisia za mwanadamu. Zaburi 34 mstari wa 18 utasoma baadaye. Lakini anasema kwamba Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo. Bwana yuko karibu na hao waliovunjika moyo. Jamani, amen. Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo. Si dhambi na hatia. Dhambi huondoa amani ya ndani. Ukiwa mtu mwovu, mtu mwenye dhambi, utakuwa na amani ya ndani. Hatia itasimama. Jamani, amen. Roho ya hatia itasimama. Wewe una sababu ya kusimama hapa Bwana. Utasimamaje hapa huyu? Wewe Mungu si mwana, huyu sio mtu mwenye haki Bwana. Hafai kuwepo hapa huyu mtu. Jamani, amen. Huyu mtu hafai kubarikiwa huyu. Hafai kubarikiwa huyu kwa sababu ana hatia 1, 2, 3. Tunambarikije Mungu? Na wewe ndani mwako unakuwa na roho ya hatia ndani yako imesimama, roho ya hukumu. Hata kama mtu hajakwambia kwamba Bwana wewe ustahili, wewe unakuwa unajibagua mwenyewe, unajinyanyapaaa mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wako kuna roho ya hatia imesimama. Nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kweli hapa si haki yangu, mimi ni wa hapa. Jamani, amen. Mimi sio wa hapa, mimi ni wa hapa. Kwa hiyo dhambi na hatia, upweke na kukata tamaa, hiyo ni D. Upweke na kukata tamaa. Watu wengi wameumia kimya kimya kwa sababu ya kujitenga. Watu wengi wameumia kimya kimya kwa sababu ya kujitenga. Una mambo mengi ndani ya moyo wako, yashirikishe basi. Yaani pona pona yako ni kushirikisha kwa watumishi wa Mungu. Pelekee mchungaji, mwambie bwana mchungaji, mimi napitia changamoto hizi hapa. Mwambie mzee wa kanisa, mwambie mama mchungaji, mwambie mtu yeyote mwenye hekima ya kimungu atakusaidia.